Inajulikana kama Deni ya Dhambi katika Githima kia Amba 99.9 FM. Jioni njema ya leo msikilizaji, mtazamaji wetu na kusalimu. Bwana Yesu asifiwe. Happy Easter. Nashukuru Bwana. Watu najua kwamba wako holiday ya Easter. Leo ni tarehe 7 ambao ni mwezi huo wa 4. No, leo ni tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka wa 2023. Na kukaribisha siku njema ambao ni siku ya Jumamosi, ikiwa hivi sasa ni saa 12 na dakika 4, saa 12 na dakika 4 kila siku ya Jumamosi tu, kuanzia wiki iliyopita tulikuwa na mtumishi wa Bwana anayejulikana kama Reverend Peter Njihia kutoka kanisa la Greater Works International pale Githunguri Utawala. Hata siku ya leo tuko na yeye na tutaweza kuendelea vizuri sana na mafunzo yetu. Mimi sio mwingine, naitwa Mwangi wa Video, nikikuomba ya kwamba ukaweza kuingia pale katika Facebook Githima kia Amba Live page uweze kushare kabisa kabisa, uigiza watu wengi, ukaweza pia kucomment pale, nitaweza kusoma ujumbe wako, na pia ukaweza kutuandikia katika namba yetu ya ujumbe mfupi ama SMS ambao ni 0708 30258, 0708 30258, tukaweza kuingia katika mafunzo ya jioni njema ya leo. Mimi jina langu naitwa Mwangi wa Video, hapa ni Githima kia Amba 99.9 FM. Moja kwa moja nikaweza kumkabidhi mtumishi wa Bwana, Reverend Peter Njihia. Bwana Yesu asifiwe.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen. Karibu sana.
Asante sana Mwangi.
Wow, nimefurahia kwako kufika na sijui umekuwaje wiki mzima mtumishi.
Amen. Wiki imekuwa ni nzuri, tunashukuru Mungu kwa baraka, tunashukuru Mungu kwa uzima na hata kwa ajili ya mvua inayonyesha.
Ehe. Amen. Amen.
Tunamshukuru Mungu.
Jina lake likaweza kuinuliwa.
Amen.
Mimi nimekuwa salama, Yesu ni Bwana, nimeokoka na pia namshukuru kwa kunipa wakati huu na pia baraka ya mvua naifurahia sana.
Naam. Yes. Amen. Yes. Amen.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Basi ningependa tuweze kufungua kwa maombi ili tukaweze kuendelea.
Exactly.
Baba uishiye milele, tunakushukuru.
Ndio Bwana.
Umekuwa ni Mungu mwema, Mungu mwaminifu.
Yes.
Asante kwa kibali ambacho tena umenipa Bwana kuweza kuwa hewani. Naomba kwamba Bwana utatumia sauti hii kuweza kuwafikia watu wako.
Amen.
Kuna watu wanahitaji faraja, kuna watu wanahitaji uponyaji, kuna watu wanahitaji kuinuliwa.
Ndio Baba.
Baba, nitumie kama chombo siku ya leo kuweza kuwafikia watu wako.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen, amen.
Amen.
Karibu sana Reverend.
Yes.
Sasa tukaweza kuendelea.
Amen.
Yes.
Basi msikilizaji wangu hapo ulipo katika redio yako, hii ni kipindi cha Neema ambao unaletewa nami mchungaji Reverend Peter Shama Njihia wa Greater Works International. Tuko pale mahali panaitwa Githunguri ya Utawala, sio ya Kiambu.
Githunguri. Ni ile ya Utawala.
Ni ile ya Utawala.
Ehe.
Hapo ndipo tupo. Ukija tu pale tuko opposite supermarket ambayo ndio kubwa pale, inajulikana kama Automat.
Automat.
Hapo ndipo tunamuinua Yesu, hapo ndipo tunamtukuza Yesu. Na Mwangi, kesho niko na ibada maalum, ibada ambayo tumeitenga kwa sababu ya kuwabariki wajane.
Wow.
Mwangi, wajane wamesahaulika, wajane wameachwa, wanapitia matatizo.
Kabisa, kabisa.
Sasa kama kanisa tulionelea tuweze kuwa part ya hawa wajane. Kwa hiyo huwa tunawasaidia, sio mara ya kwanza, huwa tunawaalika kutoka makanisa zile wanakoenda.
Okay. Aha. Aha.
Wengine ni wale ambao waendi makanisani, wanakuja tunakula pamoja, then tunawapa vyakula.
Aha. Wow. Wanaenda na vyakula.
Wanaenda na vyakula, tunawabariki hata na pesa, kile ambacho Mungu ametujalia.
Ehe. Wow.
Kila mmoja wao anarudi nyumbani akiwa anasikia amebarikiwa.
Wow, hiyo kazi mnafanya mtumishi ni ya maana sana.
Amen.
Serving to humanity, hiyo ni kitu ya maana sana.
Amen.
Sasa wale ambao ni wajane, mkiwasaidia najua nanyi Mungu ataendelea kuwainua zaidi.
Yes. Kabisa. Basi leo hii nataka ndugu yangu Mwangi niweze kubadilisha somo kidogo.
Aha.
Maana somo hili limekuja tu dakika chache. Ninataka kuongea kuhusu kumtii Mungu ama utiifu wetu kwa Mungu.
Kumtii Mungu. Alright.
Our obedience to God.
Yes, to God. Aha.
Unajua, Kuto kumtii Mungu ni kitu ambacho kinafunga baraka.
Ehe. Mhm.
Na kukosa kumtii Mungu inaweza ikakuweka mahali pamoja siku zote.
Mhm.
Mwangi, Mungu hufanya kazi na watu wanaomtii.
Mhm.
Kama hatutamtii Mungu, msikilizaji wangu, itakuwa vigumu sana kuweza kusonga.
Eh. Mhm. Alright.
Kuto kutii, Biblia inasema ni sawa na dhambi ya uchawi.
Mhm. Haya. Sawa na dhambi ya uchawi.
Yes. Tutaangalia. Maana Sauli anaambiwa aende akaangamize wale wafalme na aangamize kila kitu, lakini yeye akahifadhi.
Ehe. Mhm. Eh. Aha. Ehe.
Wakati nabii anakuja Samueli, alimwambiaje Sauli ya kwamba Bwana hapendezwi na hizi sadaka, maana kuto kutii ni sawa na nini?
Aha. Ehe. Eh.
Na uchawi.
Eh.
Kwa hiyo wakati ambapo Mkristo amtii Mungu, yeye ni mchawi.
Aha. Anaonekana ako sawa na mchawi.
Kwa hiyo tuna wachawi ambao ni wa kiroho na wananena kwa lugha na wanabeba Biblia, kesho wako kanisani, lakini Mungu anapowaangalia anaona hao watu ni wachawi.
Na ni wengi. Eh. Kabisa. Eh.
Sasa nataka tuangalie kitabu cha Mwanzo 22.
Mhm. Mwanzo 22.
Nataka tujifunze na maisha ya Ibrahimu ambaye ni baba wa imani, ambao tunapoangalia maisha yake basi tutaelewa kutii ni nini.
Ehe. Mhm. Eh.
Genesis chapter number 22, tutaanza tu na verse 1.
Ehe. Verse 1.
Tutaenda tukisoma tu pole pole.
Aha.
Aha.
Biblia nayo inasema hivi.
Naam.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
Yes. Mhm. Ehe. Naam. Yes. Sikiza, nataka uelewe hapa.
Aha. Yes.
Mungu akamjaribu Ibrahimu.
Ibrahimu.
Wakati mwingine Mungu anaweza kukujaribu aone kama utakuwa mtiifu kwake.
Aha. Okay.
Kwa hiyo maandiko yanasema Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Mm.
Mungu hakuwa na haja na kile ambacho Ibrahimu alikuwa afanye, lakini alitaka kuona, je, Ibrahimu kutii kwake imefika kiwango gani?
No, no. Aha. Mm.
Endelea hapo chini.
Mstari wa pili unasema hivi.
Naam.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye
Yes. Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee unayempenda Ibrahimu.
Isaka, we ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
Yes. Mpaka nchi ya Moria,
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja.
juu ya mlima mmoja nitakapo kuambia.
Sasa nataka katika verse 2 hapa leo, nataka niwe mwalimu Kutoka Sunday nimekuwa mwalimu.
Ehe. Kabisa.
Nataka tuangalie vitu kadhaa.
Ehe. Aha.
Kumbuka tunaongea kuhusu kutii kwetu ama kumtii Mungu.
Kutii kwetu. Right.
Sasa Mungu akamjaribu Ibrahimu, akamwambia afanye nini?
Mhm.
Amchukue mwanawe anayempenda sana Isaka.
Mm. Yes. Isaka.
Kumbuka tayari Ishmaeli amefukuzwa.
Eh.
Ibrahimu ametembea miaka hiyo yote na promise ya kwamba Ibrahimu, nitakubariki, nitakupa watoto kutoka kwenye kiuno chako.
Aha. Eh. Aha. Right.
Then alipopata Ishmaeli, Mungu anamwambia mfukuze huyo mtoto, muache aende na mama yake, lakini nitakupa mtoto kutoka kwa Sara.
Ehe. Mm. Mhm. Eh.
Sasa naamini ya kwamba Ibrahimu wakati huu anapoambiwa na Mungu mtoe mwanao wa pekee Isaka unaompenda, tayari Ibrahimu aliingia kwenye hali ya confusion.
Ehe. Yes. Eh.
Juu sasa anaambiwa aende akamtoe sadaka.
Aha.
Na katika nyakati zile sio kuchukua huyu mtoto unaweka yeye kwa kikapu na unarudi, ilikuwa ni kumuua, umchinje.
Ehe. Hapana. We umchinje. Wa.
Kwa hiyo Ibrahimu anaingia kwa kitu ambacho ni ngumu.
Eh.
Verse 1 tunaona Mungu akamjaribu, anaambiwa mtoe mwanawe Isaka, na sio tu mtoto yule umpendaye.
Aha. Mhm. Uh-uh. Yule umpendaye.
Unajua Mwangi nini?
Ehe.
Wakati wote Mungu huwa anataka the best kutoka kwetu,
Ni kweli. Kitu kile kizuri zaidi.
cha dhamana, sio vitu ambavyo tunafikiria.
Mm. Aha. Mhm.
Huwa anataka ukampe kitu cha dhamana.
Cha dhamana sana.
Ibrahimu amebaki na Isaka.
Ehe.
Mnipee mwanao Isaka, mtoe sadaka.
Yes. Mhm.
Tena anasema ya kuteketezwa. Wewe utasimama hapo ukichoma mwanao?
We, hapana. We, hiyo ni ngumu bwana.
Utasimama? Wakati mwingine, sikiza msikilizaji wangu, kutembea na Mungu ni tofauti samani na kumsikiliza Mungu na kumtii Mungu.
Mhm. Ehe. Kabisa. Samahani. Aha, okay.
Watu wengi wanasema wanatembea na Mungu, lakini kile kitakachokusaidia ama kitakachokufanya kutembea kwako na Mungu iwe kamilifu ni pale unaweza kumtii.
Ehe. Mhm. Mhm. Pale ambapo utamtii.
Yes.
Right. Aha.
Maana obedience ni ngumu, imelemea Wakristo wengi, sio rahisi.
Mhm. Aha. Sio rahisi. No.
Na kama kutii kwako hakuwezi kukamilika, basi mwenendo wako na Kristo ni bure.
Mhm. Ni bure kabisa.
Ndio maana Paulo anasema tutaweza kupatiliza maasi yote wakati kutii kwetu kumekamilika.
Mhm. Mhm.
Na ndio sababu Mwangi, wakati mwingine watu wengine wanatoa mapepo ama anapigana na mashetani na mapepo inawacheka tu, inamkazia macho.
Mhm. Inamkazia macho.
Maana one thing mapepo yanatazama, msikilizaji wangu, nataka uelewe, huwa yanaangalia obedience yako, kutii kwako kwa Mungu, jinsi unavyotii neno.
Mhm. Aha. Right.
Kwa hiyo kama wewe sio mtiifu, kumbuka pepo unayetaka kufukuza huwa inatii serikali yao na yanaangalia utii.
Mhm. Mhm.
Na unakumbuka wale watoto wa Skefa, mapepo iliwaambia nini?
Ehe. Iliwachambulia vizuri na ikawaambia nyinyi ni akina nani?
Tunamjua Paulo, nyinyi ni akina nani?
Right.
Kwa sababu yakiangalia watoto hao vijana hawana utiifu ndani yao kwa Mungu.
Mhm. Aha. Yes.
Sasa kutii kwetu, tunapomtii Mungu, inatupa hata mamlaka, inatupea nguvu, maana Mungu anakaa na watiifu.
Mhm. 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 Aha. Mhm.
Mungu hakai na waasi.
Ah ah. Mhm. Inatupatia pia authority.
Exactly.
Wow.
Na Mungu hawezi kaa na mtu ambaye ni muasi, anakaa na watu watiifu.
Hapana. Mhm.
Sasa tena kitu kingine tunaona hapa, Mungu ako very specific mahali ambapo Ibrahimu atamtoa mwanawe, mahali atatoa sadaka yake, sio mahali popote.
Ehe. Specific. Sio mahali popote pale. Right.
Na wacha nirekebishe wapendwa wanaonisikiliza.
Mhm.
Wengi wenu mnalia mnasema tumetoa na hatubarikiwi. Nimetoa sibarikiwi.
Aha.
Ni kwa sababu haujaelewa ni wapi Mungu anakuelekeza kutoa sadaka zako.
Mm. Yes.
Mungu wako very specific.
Mhm.
Wakati mwingine hata tunatoa dhabihu zetu Mwangi vibaya, tunapeleka mahali Mungu hajatuambia tupeleke.
Mm. Ni kweli.
So anaambiwa aende katika mlima mmojawapo ambao Mungu anamwambia nitakao kuambia.
Nitakao kuambia.
Twende mstari wa 3.
Mstari wa 3 nao unasema hivi.
Naam.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe,
Yes. Aha. Naam. Yes.
akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Naam.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Yeah.
Mstari wa 4 sasa. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali akapaona mahali pakali bali.
Mbali.
Yes. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tukwende kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Sikiza.
Yes. Mm-hmm.
Ibrahimu ameondoka anaenda.
Yes.
Akaona pale ikiwa bado mbali. Wakati mwingine safari ya kutii haikuwagi rahisi.
Mm-hmm. Uh-uh. Mm-mm.
Maana wakati mwingine unapoanza kumtii Mungu utakuta kwamba mambo hayataenda vile unavyotarajia.
Mm.
Lakini kile Mungu huwa ana demand kutoka kwako lazima utii. Yesu akatii mpaka mauti msalabani.
Uh-huh. Right.
Kwa hiyo kutii ni wewe kukamilisha ama kufanya mapenzi ya Mungu.
Mm.
Sasa Ibrahimu akawaambia vijana aliyekuwa na wao, kaeni hapa, mimi na mwanangu tunaenda tukaabudu na kuwarudia.
Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh. Na kuwarudia.
Kwa hiyo tendo la kumtii Mungu ni worship.
Ehe.
Ni worship, exactly. Tuende tukamwabudu.
Tukamwabudu, tutamwabudu, tunaenda kumwabudu na tutarudi.
Right.
Kwa hiyo ameanza kumtii Mungu. Anytime umeanza safari ya kumtii Mungu, huwa uko kwenye ibada, unamwabudu Mungu.
Uko katika ibada. Yes.
So akawaacha wale vijana. Twende mstari wa 6.
Mstari wa 6 unasema hivi: basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Naam. Naam. Yes. Aha. Naam.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Naam. Achia hapo. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Sasa msikilizaji wangu, nataka nikusaidie.
Aha.
Tuko hapa kuweza kusaidiana, maana neno la Mungu ni kali kuliko upanga unaokata kuwili.
Ni kweli.
Safari hii hauwezi ukiwa peke yako.
Yes.
Mungu ameniinua siku ya leo nikaweze kusema nawe. Na ndio maana nataka ukaweze kutulia pale ulipo, ili neno hili likaweze kubadilisha maisha yako.
Yes.
Kwa sababu wakati mwingi tunaona tuko sawa, lakini kweli kabisa hatuko sawa.
Ehe.
Wengi wanadhani wanamtii Mungu katika kile wanachofanya, kumbe ndugu Mwangi wako kinyume na kile Mungu anafanya.
Aha. Right.
Swali ambalo ningetaka kumuuliza msikilizaji wangu na anayenitazama, je, unamtii Mungu?
Ehe. Wewe unamtii Mungu.
Utiifu wako kwa Mungu uko namna gani?
Aha.
Ibrahimu anachukua kuni, lakini kuna kitu hapa, amebeba kila kitu ambayo inatakikana Mwangi, lakini sadaka inaongea naye, yani Isaka.
Ehe.
Isaka anamuuliza baba, moto ipo? Anamwambia kuni zipo. Yuko wapi kondoo kwa ajili ya kuteketezwa?
Yuko wapi?
Kitu Isaka hakujua ya kwamba yeye ndiye sadaka.
Ehe. Ni kweli. Hakujua.
Hakujua Mwangi, kuna wakati sadaka itaongea.
Ehe.
Nataka huyu msikilizaji aweze kusikia, aelewe hii.
Wow.
Pesa ina sauti.
Na hiyo ni revelation ya maana sana.
Naam. Pesa ina sauti na pesa inaongea.
Inaongea.
Sasa leo tunapoongea kuhusu sadaka, wacha tuongee kuhusu pesa, maana hii ndio tunapeleka kanisani.
Ni kweli.
Mungu wetu ndiye Mungu wa fedha. Shetani hana pesa.
No.
Mwangi nisikize. Watu wanasema kwamba pesa ni shetani. Pesa sio shetani. Biblia kwanza iko wazi. Fedha ni jawabu ya kila kitu. Bila pesa huwezi kufanya lolote.
Ni kweli.
Yesu alihitaji pesa wakati mmoja ili aweze kulipa ushuru.
Exactly.
Alienda kuitoa wapi? Ilitolewa kwa samaki.
Kwa samaki walikuwa na Petro.
Kwa hiyo pesa ni ya maana. Kile Biblia inakataa ni kupenda pesa.
Kupenda pesa ni kweli.
Unapaswa kumpenda Mungu wala usipende pesa. Sasa Mwangi, kile kimefanya Wakristo wa leo sio watiifu kwa Mungu ni kwa sababu wamependa pesa. Na hiyo ndio sababu hata ikifika wakati wa kumtolea Mungu utawakuta watu ambao wananitazama na wanaonifuatilia kwenye radio wanajikunja kama kobe wakisikia kanisa iko na function fulani.
Ni kweli. Ni kweli.
Mwangi, huyo mshirika hataenda kanisani Jumapili.
Kwa sababu kuna fundraising.
Pesa inaongea na yeye, sadaka inaongea.
Aha.
Isaka anaongea na baba yake, anamwambia ikuni iko, moto iko, kisu iko, lakini yuko wapi?
Aha. Mwana kondoo. Ehe.
Yaani kondoo, sadaka inaongea na mwenyewe.
Ndio inaongea. Ehe.
Kwa in other words, sadaka inamwambia upaswi kunitoa.
Yes.
Unapaswa kutoa kitu kingine. Mwangi, leo hii tuna watu kanisani. Kesho ni Jumapili.
Kabisa.
Hata saa hii bado anapigana, kesho nitoe nini kanisani?
By the way, ni kweli.
Akifika kwa ibada Jumapili, kikapu ya sadaka inapita.
Ehe.
Amechukua muda mrefu akipigana atoe pesa ngapi?
Hata kuna yule kesho asubuhi mtumishi wa Bwana atatuma mtoto wake ambacho kitu ambacho hakihitajiki kwa nyumba apate mashiji makoina 50.
Naam. Dukani apate chenye. Huyu mtu sio mtiifu. Utakuta anaingiza mkono kwa mfuko, anashika noti 1000.
Aha.
1000 namwambia usinitoe.
Sadaka inaongea.
Monday unapaswa kwenda kufanyiwa retouch.
Ehe.
Ni kwenda salon.
Aha.
Jaribu 500. 500 kwambia mimi usinitoe.
Ehe.
Unakumbuka kuna nguo yako iko kwa fundi unahitaji kuchukua.
Mhm. Ehe. Eh.
Inakwambia jaribu 200.
Mhm.
200 naenda kwambia sasa we, mimi ukinitoa na sukari hakuna kwa nyumba itaendaje?
Ehe.
Yaani sadaka inaongea. Inakwambia jaribu chukua huyo 100.
Mm. Mhm.
100 inakwambia hapana, sasa hakuna mkate kwa nyumba utafanyaje?
Eh. Aha.
100 inakusukuma kwa 50.
We.
50 inakwambia sasa wewe unakumbuka uko na pesa unapaswa kupea, ulibakisha ya chama.
Eh. Mhm.
Sasa hii 50 bopeleka huko.
Ehe.
Hii nakupeleka kwa 20.
Oh my.
Shilingi 20.
Mhm.
Hapo ndipo unaanza kupata nafuu, unasema wacha nitoe.
Ehe. Ah, wacha nitoe.
Hii ni aibu.
Hii ni aibu kubwa.
Haumtii Mungu.
Mm.
Nisikize msikilizaji wangu, kile ambacho unasikia roho yako inakataa kumtolea Mungu, hicho ndicho unapaswa kumtolea Mungu,
Aha. Eh. Hisho. Mhm.
ndicho mapenzi ya Mungu.
Mm.
Isaka kwa njia nyingine anatafuta, shetani anataka kumtumia Isaka kudiscourage baba yake.
Mhm. Eh. Right. Mm.
Watu wengine unafika mahali unataka kumtolea Mungu jambo fulani, ndio wakati shida inainuka, ndio wakati mama amegonjeka nyumbani, ndio wakati baba amegonjeka nyumbani.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Nisikize, kile ulichokuwa unapaswa kumtolea Mungu ilikuwa ni njia ya kumuonesha Mungu ya kwamba unamtii.
Mhm. Eh. Ni kweli. Mhm.
Sasa ile ugonjwa imeinuka Mwangi, ni ya kuweza kumzuilia huyu msikilizaji asiweze kumtii Mungu.
Mhm. Eh. Asimtii Bwana.
Sasa anaenda kupeleka zile hela kule, akipeleka tayari Mungu anamuondokea, anapoteza nafasi nzuri ambayo ilikuwa ya baraka.
Mhm. Ehe. Eh. Ehe. Oh.
Hebu tuangalie Ibrahimu alifanya nini?
Aha. Ehe. Tulikuwa sasa pale mstari wa 8.
Twende mstari wa 8.
Inasema hivi, Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka.
Naam. Yes.
Kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja.
Ibrahimu jibu lake kwa sauti inayoongea.
Aha.
Nisikize msikilizaji, siku yeyote umeamua kufanya mapenzi ya Mungu na kumtii Mungu, shetani ataleta sauti ya kukuvunja moyo.
Right. Mhm. Mhm. Eh.
Lakini ukimwelewa Mungu unayemtii, ukimwelewa Mungu huyu unayemwabudu, maana utiifu wako ni tendo la kumwabudu Mungu.
Mhm. Mhm. Yes.
Ibrahimu hapa yuko kwenye ibada, shetani anajaribu kumdiscourage.
Mhm. Mhm.
Alimwambia mwanawe hivi ya kwamba Bwana atajipatia kondoo kwa hiyo sadaka.
Aha. Mm. Yes.
Kwa njia nyingine ni hii, Mungu hana upungufu, Mungu sio maskini.
Mhm. Uh-uh. No.
Mwanangu tulia.
Mhm.
Wakati mwingine nenea hiyo sauti inayekuvunja moyo, ambayo imejaribu kupigana nawe.
Aha. Mm. Mhm.
Maana Mungu alikwambia upeane hiyo kiwanja kanisani, Mungu alikwambia upeane hiyo ploti, mtumishi wa Mungu apanue kanisa, lakini unaendelea kupinga ile sauti.
Eh. Aha. Mm.
Wenda Mungu amezungumza nawe, nunua vyombo kanisani.
Eh. Mhm. Mhm.
Wenda Mungu ameongea nawe, chukua hizo pesa uko nazo kiasi fulani, peleka kwa kanisani.
Eh. Mhm. Yes.
Lakini kuna sauti inajaribu kuongea, inajaribu kudiscourage ya kwamba usitoe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nataka nikwambie hivi, kutii ni bora kuliko sadaka, kutii ni bora kuliko dhabihu.
Eh. Yes. Ni kweli.
Kile unachotoa sio kwamba Mungu anahaja nacho, kile Mungu anaangalia ndani yako ni utiifu wako.
Mm. No. Mhm. Utiifu wako.
Je, unaweza kumtii Mungu hata wakati una uhitaji?
Mhm. Aha.
Je, unaweza kumtii Mungu hata wakati ambao hauna?
Mhm. Mhm.
Mwangi, nilijifunza jambo moja.
Eh.
Mimi wakati ambapo nina mahitaji zaidi, na huwa naangalia pesa niko nazo.
Eh. Eh. Eh.
Nikiona haiwezi kutoshelesha kile ninachofanya, napeana.
Mhm. Unaipeana.
Ni mbegu.
Unakaa bila.
It's a seed.
Aha. Mhm.
Kama nahitaji kitu, Mwangi, baba yangu alinifunza.
Mhm. Eh, okay.
Baba yangu ni marehemu.
Eh.
Na nashukuru Mungu kwa sababu kama kuna kitu nilishika ni hiyo.
Eh. Aha. Ni hiyo. Aha.
Miaka fulani nilitaka kununua gari, ilikuwa early 2000, nilitaka kununua gari.
Okay.
Nikawa na pesa kidogo, haikuwa inatosha. Na mimi natamani gari.
Unatamani gari.
So baba akaniambia, mwanangu, sina hizo hela. Pesa nilikuwa nazo nimelipia ndugu yako loan alichukua. Na ilikuwa ni mbaya, walinikimbiza. Maana ndugu yako alipotea. Sasa sina pesa kwa sasa. Akaniambia neno hili Mwangi, sitawahi sahau. Akaniambia, kijana wangu, ukiona kile unachotaka sasa hivi hauna uwezo wa kukipata, achana nacho.
Wachana nacho.
Haiko kwa mapenzi ya Mungu.
Hapana. We, hukusikia kama amekudiscourage kabisa?
Alini discourage Aliniambia ukiona kile unataka hauna uwezo wa kupata sasa hivi, usisumbuke.
Hapana.
Achana nayo, maana haiko kwa mapenzi ya Mungu.
Achana nayo kwanza.
Subiri mpaka wakati utafika, Mungu atakubariki kwa urahisi. Na ni kweli, muda ulipofika Mungu alinibariki.
Yes.
Baba hakunidanganya. Leo hii ninapojaribu kitu fulani na nione sina uwezo wa kuipata, Mwangi, na relax. Kwa sababu najua hii haiko kwa mapenzi ya Mungu.
Huwa unatulia tu.
Ndio huenda iko kwa mapenzi, lakini timing ndio bado So inabidi ni relax.
haijafikia.
Sasa nilijifunza hivi. Kama ninataka kitu na ninakuta kwamba sina ile uwezo, nichukue kile niko nacho, niipande kama mbegu. Naweza panda kwa huduma fulani, naweza panda kwa maisha ya mchungaji fulani, ama hata watu ambao wana mahitaji.
Right.
Naambia Mungu nimepeana hiyo kwa sababu ya kile ninachotaka, na hakika haiwezi ikachukua muda, kinakuja.
Ya kile unachotaka. Wow. Kwa maana pale umepanda.
Nimepanda.
Right.
Sasa nini najaribu kuambia msikilizaji? Utiifu ni kitu cha maana. Jifunze kumtii Mungu. Mungu akikwambia peana ile television, wacha kupoteza wakati.
Wacha kung'ang'ana.
Anakujaribu. Akikwambia, kuna siku Mwangi tulikuwa tunaenda kutembelea orphanage home. Maana kuna orphanage home pale Ruai mahali inaitwa Slota. Is it no sewage?
O pale sewage.
Tuwa tunawasaidia. Huyu ndugu tukiwa tuna raise vitu ya kuwapelekea, kuna huyu mzee alileta television. Akaambia mke wake, hii TV tunapeleka wale watoto wakatazame.
wale watoto wakatazame.
Unajua baada ya yeye kupeana ile television, nakumbuka nikikabidhi ile wale, I mean director wa orphanage home yule mama, hiyo television, machozi ilikuwa inanitoka. Nikiimagine kile yule mzee alifanya. Kwake kwa nyumba hawana runinga, wamekaa tu.
Wamekaa tu.
Na hii sasa watoto napeana pale. Ananiambia siku tatu haikupita, alipata 100,000.
Wow.
Pesa hakutarajia. Akanunua television. Akaambia mke wake alipoona hiyo akamwambia, unajua nini? Hata kitanda chetu chukua upeleke.
Tutalala chini.
Heri tulale chini. Tumeona uaminifu wa Mungu. Swali ni hii, kama wasingepeana television, Unajua msikilizaji yako hapa analia, analaumu Mungu, ila hali baraka zake ziko kwa kutii kwake.
washinde hapo waking'ang'ana. Yeye ni yeye ambaye hatii.
Yeye ndiye hatii.
Shida ni yeye.
Shida ni yake. Yaani baraka zako msikilizaji imeunganishwa ndani ya obedience yako. Ukikubali kutii sauti ya Mungu, Isaya anasema mtakula mema ya nchi.
Yes. Mtakula mema ya nchi.
Mkitii na kukubali, mtakula mema ya nchi.
Amen.
Kwa hiyo Ibrahimu anaenda anamtoa mwanawe, anamwambia mwanawe kwamba Bwana atajipatilia, atajitwalia sadaka.
Yes.
Sikiza mstari wa 9 Mwangi, soma.
Mstari wa 9 unasema hivi: Wakafika mahali pale alipowaambia Mungu.
Naam. Yes.
Ibrahimu akajenga madhabahu.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko.
Akaziweka tayari kuni.
Yes.
Kisha akamfuga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
Nisikize Mwangi, kuna kitu hapa ambao ukisoma imenigusa.
Right.
Biblia inasema Ibrahimu akajenga madhabahu.
Akajenga madhabahu pale.
Mwangi, nimejifunza jambo.
Yes.
Na hii ufunuo inakuja sasa hivi. Mtu anayemtii Mungu huo ni mtu anaabudu Mungu.
Ni kweli.
Na hakuna mtu anayeabudu Mungu asiye na madhabahu.
Asiye na madhabahu. Ni kweli.
Maana madhabahu It's a place of worship.
Yes.
It's a place ambapo divinity ina meet humanity.
Alright.
Yani uungu unakutana na mwanadamu katika madhabahu.
Na mwanadamu
Kwa hiyo hauwezi sema wewe wamwabudu Mungu wakati ambapo wewe haumtii Mungu.
Hakuna.
Na unapomtii Mungu lazima uwe mtu ambaye anaufahamu na madhabahu. Kwa sababu katika madhabahu ndio mahali sadaka unapeleka. Katika madhabahu hapo ndipo unafanya nini? Unamwabudu Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu akajenga madhabahu, akamweka Isaka pale.
Yes.
Akamfunga. Hebu tuangalie nini ilifanyika.
Yes, mstari wake wa 11.
Yes.
Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni, akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamwasha Mungu, Unamsha Mungu, asante, unamsha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwana wako wa pekee.
Unamcha Mungu. Yes. Wa pekee. Angalia, Ibrahimu amechukua kisu amchinje mwanawe. Hapo ndipo Mungu, malaika anatokezea.
Aha.
Anamwambia Ibrahimu, usimdhuru mwanao. Hakika nimeona unanipenda.
Usijaribu.
Kwa hiyo watu wanampenda Yesu kwa maneno, kwa mdomo, lakini ikifika kwa matendo, Mwangi hawataki.
kwa maneno, kwa mdomo tu,
Mimi nimeona watu wanahama kanisa kwa sababu ya kutolea Mungu. Nimeona watu wakikataa watumishi wa Mungu kwa sababu ya kumtolea Mungu. Wakati umejua ni wapi Mungu anataka upeleke sadaka yako, inaonesha wewe ni mtiifu.
Kuna ule mlima wako Mungu ambaye amekuonyesha.
Exactly. Sio kila mahali.
Hapana. Kama vile Ibrahimu aliambiwa na Mungu, kuna ule mlima ambapo nitakuonyesha pale.
Mwangi, wacha leo tusaidie hawa wasikilizaji.
Ni kweli.
Kuna mtu anasema ya kwamba mimi fungu la 10 nitapea wale chokoraa barabarani ama wale wahitaji barabarani. But hiyo sio maandiko.
Hapana.
Maandiko yanasema peleka mahali Mungu amechagua na ameweka jina lake.
Fungu la 10 Peleka pale.
Peleka pale. Sadaka zako peleka pale.
Sio kila mahali.
Tuna aina nyingi ya sadaka. Tuko na free, ile sadaka ya hiari.
Yes.
Kama sasa Mwangi naweza kukubariki. Ile sio sadaka ya madhabahuni. Ile ni free will offering.
Exactly. Ile ya kujitakia tu.
Nimejitakia.
Right.
Mwangi, umekuwa baraka kwangu. Nimesikia ndani yangu nikubariki na kubariki.
Yes.
Hiyo haina mambo ya madhabahu.
Hapana.
Sasa ile unayepeana kule nje ni sadaka ya hiari.
Ya hiari.
Na watu wameshindwa kutofautisha hii sadaka ya hiari na sadaka unachopeleka mahali Mungu amechagua.
Right.
Hiyo imeshinda watu. Jambo la pili, inafanya hao watu unapopeleka pale ubarikiwi pale barabarani, zile fungu la 10 na nini, wewe sio kuhani.
Right. Hapana. Right.
Maana unaipeleka kwa madhabahu ili kuhani aweze kukubariki na kuibariki.
Alright.
Sasa kile kinachofuata ni kwamba unapowapa wale watu njiani pale, wale walemavu, ni kitu gani kinakuonesha kuwa ni walemavu? Kwa sababu tuna uhakika sasa hivi hapa kwetu Kenya walemavu hao wengi tunaona barabarani wametolewa Tanzania.
Ni kweli.
Si ni kweli Mwangi?
Kabisa.
Na tumeona kwa vyombo vya habari wanaletwa na matajiri fulani.
Kwa hivyo ni biashara fulani.
Ile ni biashara. Kwa hiyo unapompa huyu mlemavu barabarani, haumsaidii yeye, unasaidia jamaa nyuma yake anayeishi Runda. Sasa utabarikiwa wapi?
Hawezi.
Huwezi barikiwa.
Pale baraka haiwezi kapata mwanya pale.
Siku moja Ni ukora.
ule ni ukora tu.
Siku moja nimeenda, nilikuwa nakula nyama mahali. Then huyu mama akaja na kijana wake. Nikamwangalia, alikuwa anaomba pesa. Nikamwambia mama, sitakusaidia. Nikamwambia kijana, wewe kwanza unapaswa kufanya kazi ulee mama yako. Sio kuzunguka na mama.
No.
Hii mnafanya ni makosa. Na nikamwambia ninajua kile mnachofanya, pesa sio zenu, ni ya mtu fulani.
Ni ya mtu fulani.
Akaniambia ni kweli.
Inabidi tufanye tupate kitu kidogo ili tuweze kusaidia watu nyumbani.
Alright.
Nikamwambia na wewe uone ikiwa mbaya, wewe unazunguka, lakini mahali mnako yule mnayemsanyia anaishi maisha nzuri.
Maisha mazuri sana.
Nikawaambia ketini hapo, nikawaitishia nyama wakala. Nikaambia msaada mkubwa nitawapa ni hii ingie kwa tumbo yenu, sio mumpelekee mtu.
Hapana.
Yule mama pale alimwaga machozi. Akaniambia, kijana wangu, Mungu akubariki.
Exactly. Kwa maana ulimsaidia, ulimfungua macho.
Nilimsaidia. Mwangi, kuna sinema hii nilikuwa natazama na ikafungua mawazo yangu. Ni movie ya Nigeria. Huyu mwanaume usiku mchana anajifanya mwenda wazimu. Then anazunguka akiomba watu pesa, wanampa. Anaenda kwa mlango wa kanisa anaomba pesa, wale wanampa, anachukua. Then akitoka pale, mwanaume ukiona nyumba mahali anaenda yake ni mansion
We. Wa anatumia tu kile mlitoa.
ile.
Oh my God.
Mwangi, kama hujawahi jua, na wacha nimsaidie msikilizaji,
Yes.
sio kila mtu utampa pesa.
Ni kweli.
Maana kitu huwa wanatafuta ni kitu tunaita point of contact.
Okay.
Mwangi, kitambaa kama hii, kama hauna Mungu, adui wako ataichukua na aitumia kuharibu.
Ni kweli.
Maana ataipeleka, ina jasho langu. Kwa hiyo akipeleka pale, ni mimi Njihia nitaapia.
By the way, ni kweli.
Jasho iliyo hapa ndio Mungu alisema kwamba na utakula kwa jasho.
Ndio inawa connect nayo. Ni kweli, by the way.
Umesikia?
Yes.
Ile jasho ndio mafanikio. Jasho hiyo ndio itani connect na wale. Kwa hiyo watafanya kile wanachotaka.
Wa?
Kwa hiyo wanatafutaga kitu kimetoka kwa mkono wako.
Akamtoa yule kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Aha.
Anytime unakuwa mtiifu kwa Mungu, hautakosa.
Ni kweli.
Ibrahimu ameanza safari. Unajua tumeanza tu, lakini hatujajiuliza kuhusu Sara. Aliambiaje Sara? Sara angejua mtoto wake anaenda kutolewa sadaka asingekubali.
By the way, hangekubali.
Inatufunza nini Mwangi?
Hii hata angeona ya kwamba huyu mzee amekuwa wazimu.
Amekuwa devil worship.
Amekuwa devil worship huyu.
Unajua nini tunajifunza na hiyo? Sio kila kitu unafanya kwa ufalme wa Mungu na maybe kusaidia watu ni ya kuambia watu.
By the way, kuna ingine tu utanyamaza tu.
Ni yako.
Ni yako na Mungu wako.
Mwangi, wakati mwingine Mungu anakuambia fanya hii, hata mzazi wako asijue, hata ndugu yako asijue.
Ni kweli.
Kwa sababu Mwangi, wacha nikupe mfano. Hii sio mfano, ni kitu iliwahi nifanyikia.
Okay.
Miaka ile ya early 2000, I think ilikuwa 2004.
Right.
Kuna hawa couples wakaja wakajiunga nasi kanisani. Walikuwa na shida ya kupata mtoto.
Okay.
So tukakaa na wao. Then Mungu akawazungumzia kulingana na wao, sio maneno yangu, ya kwamba wachukue viti vyao, viti vya nyumba, television, ilikuwa viti mpya, wanasema wakati huo walinunua 35,000.
Alright.
Kwa hiyo enzi hiyo hiyo ilikuwa kiti ya maana sana.
Ilikuwa ya gharama, ni ya maana.
Wakaleta kanisani, na pia wakasema walikuwa ni watu wana uwezo, wakanunulia kanisa vyombo.
Okay. Instrument.
So baada ya mwezi mmoja, baba yake, ndugu yake, ndugu yake, ndugu yao mzee ni kiongozi kwa dini fulani ambayo inaheshimika Kenya.
Okay.
So wakaja kwangu Jumapili, nimetoka kanisani. Mwangi, nilipitia aibu, nilitukanwa.
Wa?
Waliniita mimi ni conman, waliniita mwizi, nimedanganya mtoto wao, sijui nini.
Aha.
Nikauliza, si hata mungengoja tu niingie kwa nyumba muje munitusi ama muniulize what happened.
Na ni yeye tu alisikia, aliumizwa.
Na unajua ilikuwa siku ya Jumapili, nilikuwa nafundisha ibada ya kwanza.
Yes.
Nikaona yeye na mke wake wametoka wanaongea nje. So sikuwezi ingilia masuala ya family.
Ni kweli.
Kidogo wakaondoka wakaenda, ibada ikiendelea, niliona pickup imesimama hapo na vitu. Kwa hiyo mimi sijui. Na mtu akikwambia tumetoa hii kama dhabihu, tunataka Mungu atupe mtoto na atubariki.
Ni kweli.
Mwangi huwezi ingilia agano kati yao na Mungu.
Hawezi.
So hii familia ilinitusi, nikamwambia mnanitusi juu ya hivi vitu, chukueni.
Chukueni.
Yule ndugu akaja, maana alipata habari, alikimbilia kwangu, akamwambia pasa nini?
Right. Mhm.
Nikamwambia baba yako alikuwa hapa na ndugu zako wamebeba kila kitu.
Ehe. Wamenitusi sana. Mm.
Unajua alifuata zile vitu, wakiwa wanataka asichukue, akawaambia murudishe tu kule mulitoa, maana hivi vitu sio zangu, nilishapeana kwa Mungu na hakuna mtu aliniambia nitoe, hata huyo mchungaji hakuwa anajua.
Mhm. Ehe. Aha. Ehe. Eh. Mm-mm. Mhm.
Wale walikataa na kuambia hakukuwa na dalili ya mvua.
Ehe. Mm-mm.
Mwangi, mvua ilimwagika, ilinyeshea zile vitu kwa pickup ya huyu mwanaume.
Ehe.
Naongea kitu ilifanyika Kajiado Town, nikiwa naishi Kajiado Town, ilinyeshea hizo vitu ziliharibika.
Aha. Ehe. Okay. Mhm. Eh. Ehe. Zikaharibika hivyo. Oh my.
Huyu mwanaume ambaye ni huyu mzee wa kanisa alikuwa anaweka hii gata ya maji akiwa amepanda ngazi pale juu.
Ehe. Mhm. Eh. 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 Aha.
Baada ya kitu kama wiki moja alianguka, meno yote ikang'oka.
Ehe. Ehe. Akateleza akaaguka.
Mke wake akamwambia, nilikukataza hizi vitu mlienda kuchukua itawamaliza mpaka baba yako.
Mhm. Ehe. Eh.
Mlichukua vitu, sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu, mtaisha.
Mhm. Mhm. Eh. Aha.
Baada ya miezi 3 baba yao akafa.
Oh my God.
Sasa baadaye walipoona mambo inaharibika, biashara imeanza kushuka, unajua walikimbilia wachungaji wa town.
Mhm. Ehe. Eh, wale sasa wako maeneo yale.
Waende waje wani convince kuchukua hizi vitu.
Ehe. Mhm.
Wachungaji walimuuliza huyo jamaa, wewe ni mzee wa kanisa, tunakuheshimu kabisa.
Ehe. Ehe. Eh. Kabisa.
Kwani kwenu watu hawatoi sadaka?
Ehe.
Watu waleti mbuzi?
Mhm.
Watu hawaleti ng'ombe?
Ehe.
Simseme tu shida yenu ilikuwa ni wivu, ama hizi vitu litaka iende the other side.
Ehe. Eh, ni kweli.
Well, sadaka sio kitu ya kuchezea.
Ehe. Hapana.
Mungu ni Mungu wa sadaka.
Eh.
Mungu ni Mungu wa dhabihu.
Mhm.
Kwa hiyo huyu jamaa anaambiwa na Mungu anamwambia.
Mhm. Eh.
Okay, ukisoma hapa chini ndio nataka nimalizie kwa leo.
Pale. Ehe.
Mstari wa 13, hebu soma.
13 unasema hivi. Ibrahimu 14 ya.
No, soma 14. Naam.
Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Soma 16.
Inasema hivi, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee.
Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Naam. Yes.
Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Katika kubariki nitakubariki. Yes. Naam. Yes. Ehe. Ehe. 18.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibariki, watajibarikia.
Once Ibrahimu alimtii Mungu na akamtoa mwanawe kama sadaka, Mungu aliingilia kati.
Ehe. Mhm. Eh. Mungu akaingilia kati.
Na Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba kwa sababu hukunizuilia mwanao, hakika kwa baraka nitakubariki.
Ehe. Eh.
Kwa hiyo kumbe Mwangi, ili tupate baraka za Mungu lazima tumtii Mungu.
Mm. Ehe. Lazima tumtii Mungu.
Kwa baraka nitakubariki na nitakuzidisha.
Mm. Aha.
Kwa hiyo unapomtii Mungu utapata kile wazungu wanaita increase, utaongezeka.
Mm. Yes.
Yaani kile unafanya Mungu atakizidisha.
Mhm. Atakizidisha.
Alafu anasema neno lingine hapo, na uzao wa nyumba yako, uzao wako utamiliki malango ya adui.
Eh, yes. Wow.
Ina maana uzao wako utakuwa na nguvu, hakuna adui atakutikisa.
Mhm. Kabisa. Eh.
Nini naambia msikilizaji wangu?
Right.
Ni vizuri kujifunza kumtii Mungu.
Kumtii Mungu.
Unaposikia Mungu anakuambia fanya jambo fulani, toa hii sadaka, toa kitu fulani, usipuuze.
Mhm. Mhm. Yes. Uh-uh.
Hapo ndipo baraka zako zipo.
Mm.
Unapopuuza huwezi ona Mungu.
Mhm. Hawezi.
Wiki juzi
Ehe.
nimetoka mahali
Ehe.
nikambariki mtu, alikuwa na shida, nikambariki.
Okay. Okay. Eh.
Unajua Mwangi, baada ya kumbariki ile nilimpa, nilipata mara tatu, hata masaa matatu haikuwa imeisha.
Ehe. Ehe. Wow. Eh, ile ambapo ulimbariki naye.
Iko kijana wakati mmoja amekuja kwangu, akawa ananieleza matatizo ambayo ako nayo.
Ehe.
Moja kwa moja mimi nimejifunza kusikia sauti ya Bwana. Nikasikia Mungu ananiambia mbariki, mlipie rent.
Ehe.
Nikampa 8,000.
Wow.
Haikumaliza 1 hour, nikawa nimepata zaidi ya kile nilimpa.
Wow.
Kwa hiyo obedience, yani kutii kwako kwa Mungu, ndiko baraka zako zipo.
Baraka zako ziko pale.
Hapo.
Kuna mtu anasema ya kwamba shida ya watu wengi, mtumishi wa Bwana, ni kung'ang'ana. Kung'ang'ana.
Yeah.
Mtu anaongeleshwa na Mungu lakini anajifanya yeye hasikii ile sauti, ama anaanza kuangalia mashida zake.
Naam.
Anaanza kuangalia kwamba sijafanya hiki na kile. So unakuta ya kwamba badala atoe kulingana na vile Mungu alikuwa amemuagiza, anapuguza ama pengine anakataa kutoa kabisa, naye Mungu anajiondoa.
Mwangi, huyo mtu naweza mwambia hivi, hajamjua Mungu anayeabudu.
Yes. Aha.
Maana Biblia inasema wanayemjua Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu.
Watatenda makuu.
Anaweza kuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu ambaye Yesu aliuliza, na watu wanasema kuwa mimi ni nani? Ninyi mnasema kuwa mimi ni nani? Ukakosa kumuelewa. Sasa ukifika mahali ambapo Mungu anakuambia ufanye na unapunguza, ina maana unamdharau Mungu au mpendi Mungu.
Haumpendi Mungu.
Mwangi, niiweke hivi. Kwa nini ikija kwa masuala ya mapenzi, mambo ya love affairs, mtu anaweza nunulia mpenzi wake gari ya pesa nyingi, lakini ikija kufika kwenye upendo usio wa kifani na Mungu wako, huwezi mpa Mungu.
Yes. Kabisa. Ni kweli. Hapo kunakuwa na shida sana.
Ina maana huyo mtu ajui Mungu, arudi aokoke vizuri.
Ni kweli.
Naam.
Arudi aokoke vizuri. Kuna mtu amesema ya kwamba vile mtumishi anasema ni ya kweli kabisa. Mimi nimeshawahi sikia sauti ya Mungu akaniambia niende katika madhabahu yangu, nikatoa, nikapeana kile nilipeana. Mungu akafungua milango. Nilikuwa nimeomba miaka mingi sana.
Amen. Amen.
Na Mungu wetu akaweza kujionyesha sana. Huyu ni mtu ambaye anashuhudia kile ambacho alivyokiona.
Huyo alitii Mungu Na unajua kutii Mungu ni gharama. Sio kitu ambacho ni cha hivi hivi.
Kabisa.
Ukiona mtu ambaye ana doubt sauti ya Mungu, anaona huyu sio Mungu, huyo mtu hajamachua. Bado hajajua sauti ya Mungu. Anahitaji kufunguliwa masikio ya kiroho. Mwangi, kuna vitu zingine niseme hivi, sio maombi tu inaweza kubadilisha, but kupitia sadaka, kupitia offering. Maana offering unayopeleka kwenye madhabahu inaonesha utiifu wako kwa Mungu.
Right.
Kwa hiyo sadaka yako plus maombi inafanya mambo kufanyika kwa haraka.
Mimi hata huwa naambia watu hivi, mtumishi wa Bwana, Sio funguo, kila mlango iko na funguo yake.
Naam, naam. Ina ufunguo wake.
Iko na ufunguo wake.
Yes.
Kuna ile ambayo itafunguliwa kwa maombi, kuna ile ni ya sadaka, kuna ile ambayo utaenda upande vile umesema ya kwamba unatoa pale unapanda, kitu kama ile.
Yeah. Aha. Yeah. Kwa hiyo watu wanahitaji kuwa kile ningependa kusema kwamba tunahitaji tu kuwa watiifu.
Yes.
Hebu nisomee tumalize na hii sababu ya naona muda umeenda.
Watiifu.
Isaya 1:18 na 19.
Isaia 1, msikilizaji, tukaweza kuingia pale.
I think soma 19.
Yes, 1 and verse 19. Nao Biblia nayo inasema hivi, mtumishi.
Naam.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Exactly. Aha.
Very simple.
Aha.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Mkikataa. Ehe. Ngamizwa kwa upanga. Kama mkitii na kukubali, mtakula mema ya nchi.
Aha, mtakula mema ya nchi.
Na kama mkikataa, ndugu yangu Mwangi, nasemaje?
Inasema ya kwamba
Ehe.
mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Aha. Kuna neno hapo ningetaka rudia tena hiyo 19.
Inasema hivi, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, exactly, kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Yes. Na kutii. Naam. Mkikataa na kuasi, unasikia neno kuasi. Ehe. Watu leo wameasi Mungu.
Wamemuasi.
Mimi sitafanya, nina watoto na walipia karo, sijui nafanya. Na Mungu anakuzungumzia peana.
Tunatoa visababu vingi.
Mwangi, hata kuna mtu tunaongea sasa hivi, kuna mtu Mungu amezungumza naye, chukua gari lako peleka kanisani, lakini anakataa.
Yes. Ni kweli. Anang'ang'ana tu.
Utakataa, utakutana na Mungu. Amen.
Thank you so much mtumishi wa Bwana.
Hallelujah.
Nafurahia sana kwa ajili ya mafunzo ya siku njema ya leo. Kwa hivyo nataka sasa tukaweza kumalizia pale. Nitaweza kusoma ujumbe kadhaa pale. Naona watu ambao wameingia, watu wengi sana. Mungu wetu akaweza kuendelea kuwabariki nyote. Kwa hivyo wacha nikaweza kusoma comment kadhaa pale. Nimemuona Irene Jau anasema ya kwamba amen. Asante sana Irene Jau, ukaweza kubarikiwa sana na Bwana. Kuna mwingine pia anaitwa Wairimu Wambui, ubarikiwe sana Wairimu Wambui, God bless you so much. Joki Fidelis, asante sana sister Joki Fidelis anasema ya kwamba tunde happy Isa Githima family, happy Isa tu my sister. Teresia wa Mafuruti nimekuona, Kiriaini Mathioya, thoko twi hamwe muno, asante sana, God bless you so much. Karobida pia nimekuona, asante sana. Unasema uko tundi. Betty Chanza nimekuona, unasema amen. Kona tuko tundi kabisa, asante sana Betty Chanza, God bless you so much. Mwingine pia anaitwa Aisha Aishi, Mungu akubariki sana, anasema glory to God, amen. Asante sana. Desaf Trese anasema thank you so much, anasema ya kwamba haki hizo pesa huwa zinaongelesha mtu. Inaongea sana, inakwambia hapana, usinitoe.
Kabisa.
We Jeni wa Githurai nimekuona, asante sana kutoka kule eneo la Githurai, God bless you so much. Mwingine pia anaitwa Millicent Akinyi, nimekuona, asante sana Millicent, asante sana, God bless you so much. Unasema amina, Mungu akubariki sana. Mwingine pia ni Betty Kago, asante sana. Mungu akubariki sana Betty Kago, Mungu aendelee kukubariki. Anasema ya kwamba testimony, asante sana. Phyllis Guge, nimekuona Phyllis Guge, na usalimie huyu ni mke wa mchungaji ambaye anaitwa Reverend Sami N, Mungu ambariki sana na usalimie Reverend sana.
Amen.
Mathege Jeremy Wanyoike, huyu naye ni mwalimu kutoka shule ambayo inaitwa Elite Heritage Schools, Mungu ambariki sana. Anasema hello Mr. Mwangi, good teachings there. Asante sana. Usalimie mwalimu Nyaga kutoka pale Elite Heritage Schools pale Kayole Hospital. Asante sana. Mwingine pia anaitwa George Masun. Mungu God bless you so much George, Mungu akubariki. Msovi G pia nimekuona, asante sana, ubarikiwe sana. Shikwanyo Ike nimekuona, asante sana. God bless you so much my sister, Mungu akubariki sana. Mwingine pia anaitwa James Wamaru, asante sana. Huyu ni muuzaji wa gas, asalimie ndugu yake naye ni muuzaji wa nyama anaitwa Gaho. God bless you so much my brother. Na wengine wengi sana, mtumishi wa Bwana ambao imeweza kuingia. Na kwa hivyo nataka tukaweza kumalizia sasa kwa namba yako ya simu na pia utuelezee mahali ambapo unahudumu, kisha tuambie Mungu ni asante, tukaweza kutamatisha pale kwa siku ya leo.
Amen. Yes.
Karibu sana.
Okay. Mungu akubariki sana. Tuko pale Githunguri pale Utawala, opposite supermarket ya Automat.
Automat.
Hapo ndipo tupo. Ukifika tu pale kuna maduka upande huo mwingine wa supermarket, the other side nyuma, hapo ndipo tupo. Namba yangu ya simu ni 0706 94 58 21.
0706 94 58 21. Rudia.
Yes, 0706 94 58 21.
0706 94 58 21.
Yes.
Yes, tufugie katika maombi.
Basi Mungu akubariki sana. Pale ulipo nataka tuweze kuomba.
Amen.
Amini Mungu kwa chochote kile unachotaka.
Amen.
Kama umeona umekuwa sio mwaminifu au hujamtii Mungu, mwambie Bwana akusamehe. Baba uishie milele na kubariki.
Yes, Lord.
Nainua msikilizaji wangu katika redio hii na anayenitazama hata kwenye Facebook.
Ndio Bwana.
Ninatangaza Bwana utambariki. Ninamuinua mbele zako e Bwana. Dhambi yoyote ambao tumefanya kwa kukosa kukutii, umenena nasi mara nyingi, lakini Baba hatujazingatia.
Yes.
Tunaomba utusamehe.
Ndio Bwana.
Baba, msamehe mama huyu, msamehe mzee huyu, huyu mfanyabiashara asamehewe.
Yes.
Kibali chako iwe juu yake. Tupe nafasi nyingine ya kutembea katika utiifu kama jinsi Ibrahimu alivyotembea.
Yes. Amen.
Nimewabariki leo hii, hata wagonjwa wakapone katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen.
Rudia namba yako mtumishi.
Namba yangu ni 0706 94 58 21.
0706 94 58 21.
Amen.
Asante sana. Na pia naona kuna watu pia wanaendelea kuingia pale, akina Ann Gordon, God bless you so much. Mwingine pia pale nimekuona Eunice, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki. Anasema ya kwamba God bless you so much mtumishi. Irene Jao pia nimemuona, asante sana, Mungu akubariki sana sana, na wengine wengi sana sana ambao wameweza kuingia, akina Helene Nelson nimemuona. Aha, thank you so much. Salome Muthoni anasema amen, may God bless you from Saudi Arabia tuned, asante sana, na wengine wengi sana sana. Kwa hivyo mtumishi, mkuwe na ibada ya kufana siku ya leo.
Amen.
Na Mungu aendelee kukubariki kwa kazi njema ambayo unafanya.
Amen.
Asante sana.
Asante.
Wajoki pia ubarikiwe sana na wengine wote. God bless you so much. Mimi naitwa Mwangi wa Video, usiende bali, kaa tu pale uendelee kutegea Githima kia Aba 99.9 FM. Saizi ikiwa ni saa 1 kasoro dakika 2 peke yake, saa 1 kasoro dakika 2 peke yake. Naitwa Mwangi wa Video. Asanti.
Githima kia Amba FM 90.